Miaka mingi watu wengi wamekuwa wakiteswa na maradhi sugu na matatizo ya kishirikina, lakini sasa kuna suluhisho. Karibu kwa Dr. Ngoso, mtaalamu mashuhuri wa tiba za asili, kiboko ya magonjwa sugu, uchawi na matatizo ya kishirikina. Unasumbuliwa na kifafa, nguvu za kiume kushuka, presha, kiharusi, matatizo ya macho, tumbo au mifupa kuvunjika? Usihangaike tena. Dr. Ngoso ana tiba ya uhakika, salama na ya asili zilizobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini si hayo tu, Dr. Ngoso pia hutatua uchawi na chuma ulete, kukosa kazi au mvuto wa kibiashara, kumrudisha mpenzi au mume au mke aliyekuacha, kushinda kesi mahakamani, kufungua vifungo vyote vya kishirikina mwilini, tiba ya kuacha pombe, kusafisha nyota yako na kukulinda dhidi ya vijicho na uchawi. Huna haja ya kufika ofisini kwake, huduma zake zinakufikia popote pale ulipo, kutoka Kenya hadi Uganda, Tanzania hadi duniani kote. Wasiliana naye kwa WhatsApp
+254 718 7569 44.
au tembelea tovuti yake www.drngoso.com. Usisahau pia kumfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii kama vile YouTube, Facebook na Instagram kwa jina la Dr. Ngoso. Dr. Ngoso, bingwa wa magonjwa sugu, shida na matatizo mbalimbali.
Katika vita baridi ambapo habari ndogo inaweza kuiangusha serikali na maneno ya siri yanaweza kumaanisha maisha au kifo. Jina la Oleg Gordievsky linang'ara kama moja ya hadithi za kusisimua zaidi za ujasusi. Huyu jamaa alizaliwa katika mfumo wa kisiasa wa Umoja wa Kisoviet. Akakuzwa kuwa jasusi wa hali ya juu wa KGB. Lakini baadaye akaigeuka nchi yake na kuwa mmoja wa wapelelezi muhimu zaidi waliowahi kuihudumia Uingereza. Simulizi yake ina mvuto wa hali ya juu, ujasiri wa kupindukia na operesheni ya uokoaji au utoroshwaji ambayo hadi leo huonekana kama moja ya mafanikio makubwa zaidi ya shirika la ujasusi la Uingereza MI6. Oleg Antonovich Gordievsky alizaliwa mwaka 1938 mjini Moscow. Baba yake alikuwa ofisa wa KGB. Na hivyo Oleg alikuwa katika mazingira ya utii mkubwa kwa dola ya Kisoviet. Alijifunza lugha za kigeni, hasa Kijerumani na Kiingereza. Akajiunga na chuo maarufu cha Moscow State Institute of International Relations. Chuo iliyowatayarisha mabalozi na maafisa wa usalama wa hali ya juu. Mnamo mwaka 1963, Oleg alijiunga rasmi na KGB na akaanza safari yake ya kitaaluma katika idara ya ujasusi ya nje ambayo ilimpeleka kwenye balozi kadhaa huko Ulaya. Alitumwa mjini Copenhagen, Denmark, ambako alianza kutafakari kwa undani kuhusu maadili ya serikali ya Umoja wa Kisoviet. Na hasa alivyovutiwa zaidi alipoona jinsi maisha ya watu wa magharibi yalivyokuwa huru zaidi. Katika miaka ya mwanzo 1970, Gordievsky alihisi kuchoshwa na propaganda za Umoja wa Kisoviet na ukandamizaji wa demokrasia katika nchi za Ulaya Mashariki. Huko Czechoslovakia mwaka 1968. Na huu ulikuwa mwanzo wa mabadiliko ya maamuzi yake. Akajawa na hamu ya kusaidia ulimwengu wa magharibi. Mnamo mwaka 1974, akiwa bado Copenhagen, alijitokeza kwa siri na kuwasiliana na shirika la ujasusi la Uingereza MI6. Na kwa miaka kadhaa alitoa habari muhimu kuhusu mikakati ya KGB, akitumia njia za kisasa na za hatari kupitisha taarifa. Kifupi, aligeuka kuwa mole, yani jasusi anayefanya kazi ya ujasusi kwa nchi nyingine. Katika miaka ya 1980, KGB ilimtuma tena huko London akiwa na cheo cha juu kabisa. Akiwa na cheo nambari 2 wa KGB nchini Uingereza.
MI6 walifurahi sana kwa nafasi hiyo, kwani ilikuwa fursa ya kipekee ya kupata habari za ndani kabisa kuhusu KGB, Umoja wa Kisovieti na sera zao katika vita baridi. Basi bwana Gordievsky alitoa taarifa muhimu kama vile mawazo halisi ya Umoja wa Kisovieti kuhusu sera za Marekani, hofu ya Urusi juu ya mashambulizi ya nyuklia, maelezo ya ndani kuhusu mikakati ya Umoja wa Kisovieti barani Ulaya, lakini pia kutoa listi ya majasusi wa Umoja wa Kisovieti waliojipenyeza huko Uingereza na Ulaya. Alielezea pia hofu ya Umoja wa Kisovieti kuhusu mazoezi ya NATO yaliyoitwa Able Archer 83, ambayo Warusi walihisi kuwa huenda ni maandalizi ya shambulizi la kweli na kuchangia Uingereza kuepuka mgogoro mkubwa wa kijeshi. Lakini mwaka 1985 jasusi wa CIA aliitwa Aldrich Ames, ambaye alikuwa mpelelezi wa kweli wa Umoja wa Kisovieti ndani ya CIA, aliwaambia Urusi kuhusu uwepo wa jasusi ndani ya shirika la KGB huko London. Hii ilisababisha Gordievsky kuitwa kurudi Moscow kwa mahojiano ya kawaida. Alihisi kuwa mambo si salama, lakini akaamua kurudi tu kwa sababu kutoroka kwake kungemaanisha kuwa MI6 ingehusika moja kwa moja. Na alipowasili Moscow alitiwa chini ya ulinzi mkali. Alizuiliwa ndani ya nyumba yake akihojiwa mara kwa mara, lakini hakuna ushahidi wa moja kwa moja aliopatikana nao. Akiwa bado anasubiriwa kutiwa mbaroni, Gordievsky aliwasiliana kwa njia ya siri na MI6 kwa kutumia alama maalumu kwenye benchi la bustani. MI6 ilianza Operation Pimlico, mpango wa kumtorosha jasusi huyo kutoka Moscow, kitu ambacho kingekuwa hatari sana. Mnamo usiku wa mwezi Julai mwaka 1985, alitembea umbali mrefu kutoka nyumbani, akijifanya kama mtu wa kawaida tu. Alikutana na maafisa wa Uingereza waliokuwa wakimsubiri kwa gari aina ya Ford. Walimficha sehemu ya chini ya gari pamoja na mkaa uliochanganywa na vifaa vya elektroniki ili kuficha dhidi ya vipima mionzi. Gari hiyo ilipita kwenye mpaka wa Russia hadi Finland, na kutoka hapo alichukuliwa na ndege ya siri ya Uingereza hadi London. Na hapo ndipo alifanikiwa kuokoka, lakini familia yake ilibaki Russia bado. Na KGB ilijua wazi kwamba ni kweli walisalitiwa. Hata hivyo baadaye Uingereza ilifanikiwa kuokoa mke wake na watoto wake na kuwaleta salama Uingereza. Huu ulikuwa ni ushindi mkubwa wa MI6 na pigo kubwa kwa KGB. Jasusi huyu aliishi maisha ya usiri kwa miaka mingi huko London. Alipewa makazi ya siri, ulinzi wa hali ya juu, na aliandika vitabu kadhaa vikiwemo Next Stop Execution na KGB The Inside Story, ambapo alifichua uovu, mikakati na mienendo ya ndani ya KGB. Mwaka 2007 alipewa Order of St. Michael and St. George na Uingereza kwa mchango wake mkubwa. Lakini hata hivyo aliendelea kuishi kwa hofu ya kuuawa, kwani Russia waliwahi kujaribu kumua kwa sumu akiwa London, lakini jaribio hilo lilishindikana. Olegi ni mfano wa shujaa kivuli aliyehatarisha kila kitu, kuanzia heshima yake, familia yake, maisha yake, kwa imani ya kuwa anasimamia kile kilicho sahihi. Aliona udikteta wa uongozi wa Umoja wa Kisovieti kama tishio kwa dunia nzima, na akatumia nafasi yake kama silaha ya ukombozi wa kisiasa. Simulizi yake ni funzo la ujasiri, dhamira na uzalendo usiofungwa na mipaka. Aliwahi kusema hivi: maisha yangu yalikuwa kati ya giza na mwanga. Niliamua kuchagua mwanga hata kama uliniunguza. Leo hii Olegi anasalia kuwa mmoja wa majasusi wa kweli.
waliobadili mwelekeo wa historia ya dunia ya sasa. Hadithi yake ni ukumbusho kuwa vita baridi, ingawa haikusikika kwa milio ya risasi, ilijaa mashujaa wa siri waliopambana katika kivuli kwa ajili ya dunia iliyo huru. Mimi naitwa Ananias Edgar.